So guys, this is Apostle Dan Wema, the Apostle of Joy. And guess niko na nani hapa?
Leo ako na Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi gatuzi la Nairobi. Hapo awali nilikuwa katibu mkuu wa mazingira. Hiyo jina katibu mkuu wa mazingira bado ni yangu. So
Mosiria, watu wameongea wengi kwa social media bana. Na kila siku nikiamuka tu Geoffrey Mosiria. Lectures Apostle
So I want to clarify. Kuna vijana ambao wanakuanga YouTubers na bado wanajiita cops. When I was interviewed niliulizwa kuna vijana wanaenda wanapata mgonjwa, wanamuuliza unahitaji pesa ngapi? Sema ni 10,000, wanampea 10,000, alafu wanamweka YouTube na Facebook, wana fundraise hiyo pesa, wanachukua wanajifaidi nayo, wanatumia pesa mpaka kutoka international communities, watu wenye wako nje. So wakati niongelea, watu wakageuza story, wakasema ati mimi napiga rafiki yangu ambao ni Dan Wema. What I want to say is this. Dan is doing the work of God.
Amen.
Dan has been fundraising, anaenda anasaidia mtu yenye nabaki juu anasaidia mwingine. He has been moving across the country. Na hiyo kazi anafanya na volunteer. Hakuna malipo yoyote anapata. He's just doing it for God. Na ni kitu amekuwa akijituma all through. Kwa hivyo those blogs ambao mliandika mkiweka fake news, I want to clarify that my brother here is doing the work of God. He's an apostle. He also has told me he has a church. Is the same number ambao watu wanatoa nayo sadaka kanisani, ambayo hiyo pesa bado anatumia kusaidia society.
Sadaka kanisani, fungu la kumi, yeah.
So Yeah.
Sana kama tu kui maintain.
Wengine wakataka kusema ati mimi ni Eric Omondi napiga. Kwa sababu Eric Omondi haikuuza sana, wakaleta ya Apostle Dan.
Walianza na Eric Omondi.
Wakaona iendi. So I'm appealing to Kenyans. Let's stand with our brother. He has a foundation ambayo inaitwa Charity Foundation.
Wema Charity Foundation.
Let's support him through that charity foundation also. Na pia namba yake iko connected to that charity foundation. Sababu mkituma bado na transfer to that account. Ndio ana account for it. So whatever he's doing, he have to also account for it, kwa sababu kwa hiyo foundation ako na wale wana Iran on his behalf. Yeye ni face. So na pia tuendelee na hiyo kazi, sababu hiyo ni kazi ya Mungu.
Ni kazi ya Mungu. Na unajua ni kazi ya kujitolea, bro.
Na ni kujituma.
Ni neema, maana si rahisi.
Na I'm happy. Amekuja hapa, kuna msichana alikuwa hapa akilia, alirepiwa, alifukuzwa na husband.
So touching.
It was a sad story. Nimemrescue, tumemtuma kwa safe home mahali atakuwa na Apostle Dani amesema atapeana 10,000 ya chakula mahali ataishi mpaka pale tutakapomsaidia.
Yeah, sure.
Kama kuna Mkenya atacome through kwake, tutamsaidia. Asante sana, safe journey back home.
Nimeshukuru, bro.
Ukifika huko Ingo, ukirudi ukuja na jogoo ambayo imekula vizuri.
Nitakuja nayo.
Na pia nimesikia kuna gold pale Western, mimi nitakuja.
Wewe kuja nakaribisha. Thanks, bro.